Cha kwanza kabisa naambia vijana, kwanza lazima usali sana kuhusu mke wako.
Mm. Mm.
Aise, piga magoti, toa sadaka, muombee huyo mke wako na atoke kwa Mungu kweli.
Mm. Mm. Okay.
Na kweli nimemwona Mungu katika hilo mara nyingi sana sana.
Kwa hiyo zile mentality kwamba mke wangu atanikuwa ananipikia tu ni vitu ambavyo umekuwa unawaambia a a.
Hapana. Nakwambiaje, watu wanaokaa sana kwenye ndoa, ukiona mtu amekaa sana kwenye ndoa, huyo mtu mmoja anajiongeza.
Mm. Mm.
Ujiongeze mwenyewe bana, hiki inatakiwa hivi, fanya.
Sio lazima afanye mama.
Sio lazima afanye, aja deki deki.
Niliomba Mungu anipe hekima kama mke kwa mume wangu, kwa sababu mimi ni mama, yeye ni kichwa.
Wow. Wow. Mm. Mm.
Roho Mtakatifu anipe maarifa na hekima kuongea kama mke mbele ya mume wangu.
Ni kabla mjaingia kwenye ndoa, ni tatizo gani ambalo mliliona ambalo hata sasa hivi mtu akikuuliza kabla hujaingia kwenye ndoa, mkiwa kwenye ule uchumba na nini na process zenu, ni ipi ilikuwa ni changamoto moja tu?
Mimi nakumbuka nikienda kwenye kikao cha kwanza cha harusi.
Mm. Mm. Kikao cha kwanza cha harusi.
Iko changamoto ilikuwa vita vya kiroho
Nini ilitokea?
Ilikuwa ni vita vya kiroho.
sana sana
Okay.
Unajua nirudi nyumbani,
sana.
Mm.
baada ya kurudi nyumbani siku ile, bahati nzuri alikuwepo.
Mm. Mm.
Niliumwa sana.
Baada ya kwenda kwenye kikao cha kwanza cha harusi.
I say niliumwa kaka.
Okay.
Unajua kuumwa sana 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 sana. Nilikosa nguvu with a short time. Yaani with this short time tu nilikosa nguvu. Yaani nikasema ni kama vile unaenda kufa.
Mm.
Nikaambia niombee.
Okay.
Akaja kunisaidia. Yaani bahati nzuri tu alikuwepo. Kwa sababu asingekuwepo ilikuwa ni kitu kingine. Imagine unaenda hivi, nilikuwa natapika pia. Yeah, nilikuwa natapika na kuharisha at the same time.
Okay.
Kwa hiyo akaja akaanza kuniomba, nikamwambia naomba niombee. So nikahisi ni vitu vya kiroho, naomba niombee. Kweli akaanza kuniombea, baadaye kafanya nini?
Mm.
Ika cut off. Yeah, so nakasema hiyo ni changamoto kubwa mno kwangu mimi. Na sikuwahi kuanza kuisema. So hii ni exclusive nyingine ambao hata ndugu zangu watu ambao walikuwa hawajui sasa hivi ndio wanajua.
Okay. Yeah. Ndo anajua sasa hivi kupitia Roc TV kwamba siku ya kikao cha kwanza uliumwa sana.
Yeah, kweli niliumwa sana siku hiyo. Yeah, ilikuwa ni saa 6 usiku Nakumbuka saa 6 au saa 5.
Kwa sasa mama alikuja sasa wakati ulikuwa unaishi mwenyewe?
Of course nilikuwa naishi mwenyewe.
Ulienda?
Hiyo siku mimi nilienda kwa sababu yeye alikuwa ametoka ameenda kwenye kikao.
Mm. Okay. Ah, okay.
Ehe. Sababu kuna vitu nilipeleka.
Okay.
Sio kwa unajua ile kujiandaa kwamba nyumba kuna vitu nilikuwa napeleka.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi nimsubiri mpaka yeye aje arudi ili na mimi niweze kuondoka kurudi nyumbani.
Mm. Ndo akarudi anaumwa.
Yes, ndo hiyo issue kwa sababu alikuwa amerudi, yani nikamwona hayuko sawa.
Yeah.
Okay. Basi ndo hivyo kaanza kuumwa.
Ah. Kwa hiyo ni changamoto ambayo mnaweza mkaikumbuka
Sana.
Yaani niangalie kwenye mahusiano yetu, yani kwamba changamoto tulizopitia zilikuwa nyingi, ni vita vya kiroho.
kabla mjaingia kwenye ndoa. Mm. Mm. Ah, vita.
Kwa hiyo ilikuwa inahitajika jicho la tatu kujua kwamba hiki kitu sio cha kawaida.
Kwa wale ambao hawajaingia kwenye ndoa, wako kwenye mahusiano na wanakutana na changamoto, wakati mwingine wanaona ni vitu vya kawaida vinatokea kwenye mahusiano, kwa experience yako unaweza ukawaambia nini?
Yaani kwa experience yangu mimi naweza nikamwambia kwamba ni kitu ambacho natakiwa kukidedicate sana kwenye maombi.
Mm.
Sana sana. Yaani maisha ya mahusiano mpaka mnapovuka kwenye ndoa inakuwa sio rahisi. Maana shetani anainua vita, anajua kabisa hawa watu destiny yao ni ipi. Na je, hawa watu wakiungana ina maana kuna vitu vikubwa vinaenda kuzaliwa.
Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo hapo anaweza akasababisha kitu chochote.
Mm.
Kwa sababu kama mimi kuna siku aliinuliwa mwanamke.
Mm. Okay.
Lakini mimi nikiwa kwenye maombi, kwenye maono niliona huyu akiwa na chati na mwanamke.
Mm-hmm. Hapo nataka kusikia. Okay.
Kipindi tupo kwenye uchumba, sasa tunaingia kwenye maandalizi.
Mm.
Na huyo mwanamke aliinuliwa kwa lengo la kuvuruga kabisa.
Mm.
Kwamba avuruge ili kwamba bwana kama ndio hivyo basi nenda huku na mimi niende huku.
Mahusiano yaishie hapo. Okay.
Lakini hilo swala mimi nikaa nimelijua. Kwa hiyo nikaendelea kumuomba Mungu.
Mm.
Na kweli hicho kitu kilikuja kutokea, lakini kwa sababu ya maombi niliweza kukidhibiti. Kwa hiyo tokea siku hakikuwahi kutokea tena.
Kwa sio kwamba nilikuwa ni kuote, ilikuwa ni kweli kuna mtu kainuka hapo.
Ilikuwa ni kweli, ni mtu kainuka, nilimuona mwanamke kabisa kainuka.
Mm. Alikuwepo mzee?
Watu walianzaanza wakaona yani umekuwa
Yaani watu walikuwa wanainuka.
Na ni fujo, ni kweli. Yaani unakuta wale wanawake ambao ulikuwa nao wakati huo au yeah, unapopitia ujana, unakuta ni watu wanaibuka from nowhere.
Okay.
Yaani unajua ndo kiroho eh? Mtu anaona kabisa unavuka stage, unataka kuvuka, lakini shetani hataki uvuke hiyo stage.
I say.
Kwa watu wananyanyuliwa tu. Yaani wewe umeshangaa mtu ambaye hujawahi kuwasiliana naye muda mrefu, mara unashangaa anaibuka.
Kweli uliomba Mungu akupe mlinzi. Mama ni mlinzi. Yaani ameanza kulinda tangu mko kwenye uchumba, yeye anaota.
Kabisa. Kabisa.
Anaanza kuombea.
Kwa kweli, na vitu nilikuwa namwambia kwa sababu hata hiyo nyumba, kuna nyumba ambayo alikuwa amepanga.
Kabisa. Yeah.
Ndio mara kwanza ambayo nilienda, ndio nilimkuta hapo. Siku ile nafika ile nyumba nilimwambia, nikamwambia kwamba hii sehemu unaokaa sio nzuri.
Okay.
Sababu nilipofika pale spirit yangu ilireact. Na kweli kuna vitu vilikuwa ambavyo sio vizuri. Na kweli naye kuna mahusiano alikuwa naye yali from nowhere tu. Yaliondoka.
Mzee, ulikuwa wewe ndo tatizo ilitokea? Mahusiano hayo kuwa yamekatika.
Yeah.
Unahisi ni yule mtu alikosea au Mungu aliingiza confusion?
Aliingiza confusion.
Kabisa.
Yeah, kwa sababu
Na kitu kimoja naomba nikiri hiki. Kila nilipokuwa nikiomba kuhusu mume wangu nilikuwa natuma mafarakano.
Ulikuwa unaweka lazima
Nikamwambia Mungu popote alipata kama akawa na hayo mahusiano naomba ingilia kati.
mfarakanishe.
Yani kwamba ni wa kwangu ambao umemkusudia hata huko alipokuwa na mahusiano, hayo mahusiano yafe.
Mtazamaji wa Roc TV, kama mnafuatilia vizuri wanandoa hawa wana story very interesting. Yaani ukiwa unapenda kusikiliza. Lakini mama unaona namna gani amejizatiti sana kwenye maombi. Hakuna kitu alikuwa anakichukulia poa. Kwake kila kitu kilikuwa ni cha kiroho. Na yeye alisimama. Unaweza kuona namna gani alikuwa anamuombea mchumba wake kipindi hicho. Kuna mtu mwingine unaweza kusema mimi nimuombee mchumba wa nini mume wangu? I say, hata kama umekutana na mtu sahihi according kutokana na anachokisema mama hapa, hata kama umekutana na mtu sahihi haimaanishi shetani hawezi akainua vitu kwa ajili ya kufarakanisha, kwa sababu yeye anajua mbele yenu ikoje, ni nzuri kiasi gani. Kwa natamani hayo hivyo vitu viishie hapo.
yeah.
Kitu ambacho nataka kujua sasa hivi ni kati yenu nyie wawili. Mbona mnaanza kucheka?
Wewe hapo. Hiyo wewe.
Nani anaongea sana? Yaani huyo waga anaongea nyumbani, mkienda unajua kuna mtu kafika. Mbona kama mna nani?
Anajijua mwenyewe.
Ni wewe? Wewe ndo unaongea sana. Hivi baba mchungaji mlinzi lazima aongee.
Hatari sana eh. Analinda maima yake.
Anacheka sana. Ni vitu gani ambavyo mama unatamani sana kuvibadilisha kwa mume wako? Au Mr. Emmanuel, ni vitu gani unataka unatamani kuvibadilisha kwa mkeo?
Okay. Mazoezi. Afanye mazoezi siku hizi bana.
Siku hizi afanye mazoezi.
Yaani mimi nimnunulie mpaka viatu. Viatu mpaka vimeishia kukaa tu yani.
Kwa mazoezi kumbe alikuwa akimkakati.
Unajua mimi naelewa mazoezi ni kitu kigumu, sio kirahisi kukifollow.
Okay.
Lakini
Kwa unatamani kubadilisha arudi kwenye ile nani ya mazoezi. Na mazoezi yameenda.
Hata unakuta ratiba kulezi huku lazima akirudi akute tayari msosi upo mezani nini, kwa na vitu vyote vinahitaji.
Okay, nasema ni hicho kitu kimoja tu.
Sasa ule muda unakuwa unanibana, bado muda wa ibada, kwa naambia mimi marathon yangu ibada
Okay. Wewe kitu gani unatamani ukibadilisha? Unahisi hujakibadilisha ila una wish. Inawezekana hata hujawahi hata kumwambia.
kidogo apunguze muda kuamka kwenda mazoezi.
Anawahi kuamka sana.
Saa 9. Saa 9.
Sasa bosi.
Hiyo ungeweza kuibadilisha, ungetamani ende saa ngapi ngapi?
Nimejaribu hadi kuzima alarm
Unazimaga alamu yake ili asiamke.
lakini anaamka.
Na anaenda kwenye mazoezi.
Anaweza kuamka bila alarm.
Kwa hiyo yani hiyo kitu ishakuwa sasa amezoea.
Sasa imefika kipindi mpaka asema basi. Sasa muda mwingine anakuwaga na hofu kidogo, si unajua mabarabarani usiku saa 9 atoka mwenyewe.
Yeah. Hicho ni kitu ambacho ungeweza.
At least angekuwa anatoka saa 11 hivi.
Okay.
Sasa kazi inaanza saa ngapi?
Nafikiri sasa ulikuwa ushawahi kumwambia?
Basi hapa amekuelewa.
Hajawahi kuniambia.
Hajawahi kuambia. Hapa atakuwa amekuelewa na watazamaji wa Roc TV wamesikia mke ameomba saa 9, sasa ni usiku sana. Natamani kujua nyie mnatatua vipi challenges zenu? Waga mnatumia namna, mimi najua kuna wakati mnakwazana. Siniambie kama mko mbinguni hapa mnakuwa malaika.
Kweli. Kweli.
Hamna.
Ni kweli.
How do you do? Mna solve vipi changamoto zenu? Ni njia gani huwa mnaitumia?
Okay, kitu cha kwanza niseme kwa mimi napotokea kwamba kuna vitu haviko sawa, waga napendaga kujitenga, kuingia kwenye chumba cha maombi.
Okay. Una chumba cha maombi nyumbani?
Yes, kimetengwa kabisa maalum kwa maombi.
Okay. Okay.
Waga naendaga hata kama nina hasira, najisikia kulia, ni bora naingia kwenye chumba cha maombi kumuuliza Roho Mtakatifu anipe maarifa na hekima kuongea kama mke mbele ya mume wangu.
Okay.
Yes.
Wow.
Sababu nachomshukuru Mungu, nimekuta mwenzangu ni mtu anayependa amani wakati wote, na mimi napenda amani. Ila kukwaruzana kupo, kukoseana kupo. Kwa hiyo ninapoona hivyo kama ni hasira, naomba nisilopoke kitu ambacho kitamkwaza mume wangu.
Ah. Okay.
Kwa hiyo nacho naendaga kuomba. Hata kama yeye hasira, naomba Roho Mtakatifu. Nikamwambia Roho Mtakatifu nenda kamguse. Nitakapotoka katika hiki chumba, nikute hasira yake imepungua, tuongee.
Okay. Ah, okay.
Na kweli nimemwona Mungu katika hilo mara nyingi sana sana. Naweza nikaingia kwenye chumba cha maombi, by the way ninavyotoka namkuta sio yule tena niliyemwacha.
Okay.
Namkuta yupo cool. Hapo hapo tunaanza kuongea, tunacheka, au tuongea kwamba hiki kitu fulani ni hivi na hivi na hivi. Basi tunaelewana na kila mtu anakuwa na amani. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho nakiombeaga kila siku kama mke, amani katikati yetu.
Wow. Kwamba ikitokea umekasirika, Mungu akupe hekima ya kwenda kuongea kama mke mbele ya mume wako.
Auto kama mke mbele ya mume wangu, na sio kushauti.
Mtazamaji, nimeipenda hiyo. Subiri, nimeipenda hiyo. Kwa wewe ambaye ni binti, unasikia sio umenani kidogo, yeah, anaenda kwanza sehemu anamwambia Mungu, nipe hekima ya kuongea kama mke. Zingatia hiyo kama mke, yani ana recognize position yake kwamba nikaongea kama mke mbele ya mume wangu. Na hii maarifa unatoa wapi?
Niseme ni Roho Mtakatifu. Unajua napenda sana kusoma neno. Kwa hiyo katika neno unakuta Roho Mtakatifu anakufunulia vitu vingi. Na pia katika wakati nipo single, niliomba Mungu anipe hekima kama mke kwa mume wangu.
Ah, okay. Wow.
Kwa sababu mimi ni mama, yeye ni kichwa.
Wow.
Unajua, yaani sema kama hii kichwa mimi kiwiliwili. Unajua kichwa hakiwezi kwenda bila kiwiliwili.
Yeah.
Kwa hiyo pasipo vitu hivi kwenda pamoja, kichwa kakatika huku, mwili ukakaa huku, ina maana hakuna uhai tena.
Wow, nimependa hiyo kitu. Baba, wewe unaweza ukatuelezea huwa unafanyeje kusolve matatizo yanapokuwa yametokea?
Ndio. Kwanza kabisa huwa napenda kuongelea.
Na unapenda kuongelea hicho kitu.
Yes.
Hautaki kukiacha kiende.
Yeye anajua kabisa mama anatingisha kichwa.
Lazima
Mimi huwa sipendi kulala na kitu.
okay.
Yaani mimi kitu kikitokea kweli sijui ni weakness, asielewi kama ni weakness au kitu gani, lakini napenda tuongelee kiishe hapo hapo.
Kuongelea. Okay.
Sio tu nakaa nacho tena, no. Mimi nikicheka na wewe nacheka ukweli kutoka moyoni.
Okay.
Kama ni unasema kama nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
Okay.
Huwa simame katikati yani. Tuongee, anajua, yani tuongee isha hapo. Sometimes najua hapendi. Hapendi ndio huwa anaweza anaomba aenda kasali kwanza basi namwacha.
Mambo ya kuzungumzia akasali kwanza.
Yes. Lakini mimi napenda tuongee open isha hapo.
Hivi unahisi ingekuwa ikitokea changamoto haendi kusali kwanza, mkaongea, unahisi nini kingoga kinatokea?
I say vita. Ingetokea vita. Ingetokea vita.
Kwa ile ya kwenda kusali wage inasaidia, na unaona inasaidia.
Yeah, anasaidia sana. Anasaidia kwa sababu yeye ataenda kusali na mimi pengine nitafanya kitu kingine, umeona? Na mara nyingi hata kama nikiwa na hasira, ndio maana napenda sana kufanya mazoezi. Napenda sana kufanya nje na mazoezi. Kwa sababu ina calm down.
Okay.
Yeah, una release stress, una concentrate na let's say workout yako una concentrate nayo.
Okay.
By the time unarudi inakuwa ni fresh, unafikiria vingine, umeona?
Okay. Wow.
Yeah.
That's nice. Kitu gani unakipenda sana kwa mke wako? Unasema nakipenda zaidi yani.
Da. Yaani kama nilivyosali tu. Kwa niko nasali kama nahitaji mlinzi wangu. That's it.
Ni ule ulinzi.
Mwana maombi yani da. Unajua kila mtu ni mzuri na kila mtu unajua ndio maana ni ndoa na balance.
Kabisa.
Kuna mtu anakuwa mzuri hiki, hiki sio mzuri.
Kwa mke wangu upande wa maombi kwa kweli nampongeza sana.
Okay.
Yuko very strong na kweli kwa hiyo nampa credit zote.
Kwenye mtazamaji wa Roc TV, wewe kijana kama mimi ambao hatujaoa, mimi mwenyewe hapa nilipo sijaoa, kuna kitu najifunza. Huyu yeye alimuomba Mungu, Emmanuel alimwambia Mungu, nipate mwanamke ambaye ni mlinzi. Hicho ndio kitu anakipenda sana kwa mke wake. Yaani anapata ile covering, anakuwa yuko covered, si ndio hivyo?
Yeah, kabisa.
Ndio kitu unachofeel hicho.
Sana sana.
Na kati yenu inaonekana anayeomba sana hapa mama.
Kabisa, sio uongo.
Sio uongo.
Yeah. Ndio mimi nakuwa nasali na spiritual niko vizuri, lakini siko, unajua lazima ukubali. Ni kuomba kupo, sawa? Lakini kuna level zinatofautiana. Ndio maana kuna watumishi, kuna wafuasi. Huwezi wote kuwa watumishi.
Kabisa.
Umeona eh? Na hii ni sehemu yake.
Oh.
Nasali lakini mimi sisali kama anavyosali yeye.
Okay.
Yes.
Mama, kitu gani unapenda sana? Yaani kwa mume wako. Unasema kwa kweli hichi kitu nakipenda kwa kweli. Yaani haka ka kitu inaweza ikawa ni character, inaweza ikawa ni kitu au na namna tu anavyofanya vitu.
Sasa sijui niwekeje.
Sijui.
Tafuta namna ya kuiweka.
Fanya summary.
Niseme kwamba ni mtu mwenye upendo sana.
Okay.
Sio kwangu tu, hadi nje. Niseme ile huruma, yani kindness aliokuwa nayo, upendo.
Okay.
Hanaga kwamba eti lazima nimfahamu huyu ndio nimsaidie. Hapana.
Okay.
Ni mtu anayejali sana sana.
Okay.
Yuko lazi yeye akose, wewe upate.
Wow.
Yes. Na pia this man is hardworking kwa kweli.
Anafanya sana kazi.
Nampongeza.
Ningeshangaa singemsifia kazi.
Yani inafika kipindi mpaka naambia hebu pumzika kwanza.
Okay.
Yes. Sababu nakuta majukumu mengi, lakini ni mtu ambaye mpaka namuuliza hivi vitu vyote umemaliza? Nakwambia nimeshamaliza.
No.
Kazini majukumu, nakuta kwenye jamii majukumu, lakini yote anaweza kubalance.
Ni vitu gani wewe umekuwa ukiongea na mabinti wewe kama mke sasa hivi umeshaolewa, ni vitu gani huwa unaongea na mabinti?
Yes. Yes.
Nitakuja pia kusikiliza Mr. Emmanuel utuambie ni vitu gani huwa unaongea na vijana ambao hawajaoa. Najua kuna kama mama kuna vitu unaweza kuwa unaongea na mabinti baada ya kuwa labda kuna kitu unaweza kukawa nacho. Mara nyingi umekuwa ukiwaambia nini mabinti? Vitu vitatu.
Okay. Kwanza cha kwanza kitu ambacho napendaga sana kuongea. Wako nakuta marafiki zangu wengine wapo single, wao wanakujaga kwangu. Nakwambia kwamba katika kitu chochote unachofanya, submit it to God first before you take the step ahead.
Oh. Yeah.
Yeah. Takiwa kwanza umshirikishe Mungu. Sawa, umepata mtu, shirikisha Mungu. Usienende kiasi ya kimihemko. Shirikisha kwanza Mungu anasema nini juu ya huyo mtu. Je, ni sahihi? Je, ni huyu mtu ambaye naweza nikafika naye kwenye ile destiny? Je, ni huyu mtu ambaye anaweza akalibeba ili kusudi Mungu ulioweka ndani yangu?
Okay.
Au ni mtu atakayekuja kudestroy? Naambia don't rush. Ni bora uchelewe kuoa au kuolewa ukapata mtu sahihi kuliko kuwahi afu ukaangukia sehemu isiyo sahihi. Ndio hapo tunaambia kwamba mtu anatamani kutoka au anatamani kuingia.
Okay, baba, unaweza ukatuambia ni vitu gani ambao vijana ukiwa kama mwanaume ambaye sasa hivi una mke, unajua kuwa kwenye ndoa kukoje, vijana hao ambao bado hawajafikia hiyo stage yako ambao wewe uko, mara nyingi umekuwa ukiwaambia nini?
Yeah. Yeah. Ningependa cha kwanza kabisa ambacho naambia vijana, kwanza lazima usali sana kuhusu mke wako. Aise, piga magoti, toa sadaka, muombee huyu mke wako na atoke kwa Mungu kweli.
Okay.
Umeelewa? Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu Mungu anajua weakness zako, udhaifu wako Mungu anaujua.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima atafute kitu cha kureplace na udhaifu wako.
Ule udhaifu.
Umeelewa? Na pia anajua your career path. Anajua kwa sababu kumbuka, ili career path yako iwe successful, inategemea sana na mwanamke ambaye unapatana naye.
Okay.
Anaweza akajenga au akavunja.
Hiki lazima uelewe. Unajua wewe uko single, una enjoy maisha yako, unafanikiwa. Alafu moment anaingia tu yule mwanamke, mambo yako yatafanya nini? Yana cease, hayaendelei.
Mm.
Umeona? Kwa lazima cha kwanza uombe Mungu afulfill hiyo position kwamba wewe weakness yako iko wapi, kali yako ni nini. Yeye Mungu atamleta huyo mtu wa hivyo.
Okay.
Ya kwanza. Cha pili, I say ukiwa kwenye ndoa don't expect kwamba mke wako atafanya kila kitu. Anajua kila kitu au umeoa complete set.
Oh.
It's not true.
Okay.
Wewe kama mwanaume jukumu lako ni kutake control.
Mm.
Angalia weakness ya mke wako ni nini.
Mm.
Sawa? Anaweza kuwa labda anachelewa kuamka, si ndio?
Mm.
Naongea vitu vya kweli hivi ndio vinakufanya watu wanagombana, sio?
Yeah.
Anaweza kuwa pengine haja cover jikoni vitu vizuri, si ndio?
Mm.
Hajafanya, amechoka pengine.
Mm.
Umeona? Kuna mambo vitu vidogo vidogo ambavyo vinakuwa vinatengeneza sehemu mfarakano kwenye nyumba.
Mm.
Sawa? Wewe unarudi ofisini, unataka ukae kama bosi, unakaa pale naitoe chakula au sijui nimepika.
Mm.
Unaanza kugomba, mbona hujapika mpaka saa hizi, ulikuwa unafanya nini muda wote? Lakini ndo mwenyewe yuko pale mwenyewe nyumbani. Wewe unajiona kama anafanya zote, vitu zote. Yaani you don't consider that, eh?
Okay.
Kwa hiyo lazima wewe uwe unajua kuchukua majukumu.
Ah, okay.
Ujiongeze mwenyewe bana, hiki inatakiwa hivi, fanya.
Sio lazima afanye mwenyewe.
Sio lazima afanye, haja deki deki.
Kwa hiyo zile mentality kwamba mke wangu atanikuwa ananipikia tu ni vitu ambavyo umekuwa unawaambia a a.
Hapana. Nakwambiaje? Watu wanaokaa sana kwenye ndoa.
Mm.
Ukiona mtu amekaa sana kwenye ndoa, huyo mtu mmoja anajiongeza.
Mm. Mm.
Hategemei. Mimi ukweli nakwambia, kama hujiongezi lazima utakufarakana.
I say. Mimi nimependa huo ushauri. Kwa haraka haraka, swali la bonus ni vitu gani ambavyo mlikuwa mnavitegemea kwamba kwenye ndoa vipo na mmeingia kwenye ndoa hamjakutana navyo kabisa? Yaani unaona kabisa hey, najua kwenye ndoa nitakutana na hichi kitu, sio kwamba nakiona kama kilivyo. Tukiwa kama vijana ambao hatujaoa au kuolewa, huwaga tuna expectation kama tukiingia kwenye ndoa kuna 1 2 3 na hisi nita, lakini sasa nyinyi mmeingia hamjaona.
Kwanza nianze kwamba yale maisha ya uchumba jinsi mnavyoishi vile, I say mkiingia kule maisha huwa yanabadilika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu kule majukumu tunaita, yani kule mnakimbia mchaka mchaka.
Mm.
Manake kumbuka kule mtatengeneza familia.
Mm.
Sio kila siku itakuwa ni siku ya kutoka out.
Mm.
Kuna siku inabidi mkae mpike nyumbani, usugue masufuria. Kuna muda inabidi uvue heels, uvae ndala ili mambo yaende.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo huo mchaka mchaka, yale maisha kwamba okay baby leo tunatoka out sijui wapi nini, yale maisha ya uchumba yale.
Mm. Mm.
Tunaenjoy tu kwenye chumba, tukishaingia huku ni marathon. Sio kwamba hayapo kabisa.
Mm.
Hivyo vitu vipo lakini sio muda wote.
Sio muda wote. I say, okay, mzee.
Yes.
Mimi nachosema kingine ni kwamba ukiwa kwenye uchumba au kwenye ujana ambao hujaoa, upendo unauona kama upo, sio?
Mm. Mm.
Unapoingia kwenye ndoa unadhani kwenye ndoa sasa ndio tutakuwa ndio mtu wangu, si niko naye, yeye ndio nimpenda, basi tutakuwa mambo fresh kila siku, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Sio kweli.
Sio kweli.
Umeona? Sio kweli.
Mtazamaji wa Roc TV, sio kweli.
Sio kweli. Ndio maana unahitaji uwepo sana wa Mungu ili muendelee kuwa na bond.
Mm. Mm. Okay.
Sawa?
Oh.
Lazima, kwa sababu mnachokana wote, hata mtu yote akiishi na mtu fulani lazima mtachokana tu. Kuchokana kupo, umeona? Lakini ndio unahitaji Mungu sana, uwepo wa Mungu ili kuhakikisha kwamba mnaendelea kuwa pamoja, alafu hakikisheni vitu vingi mnavifanya mmefanya pamoja ili mtengeneze hiyo bond.
I see. Okay.
Anajua kabisa hayupo fulani, unaona kabisa da fulani hayupo, yani ninge yani kama nini namtaka awepo, yani hiyo kitu kiendelee, umeelewa?
Okay.
Yani mtu mmoja akiondoka, una presence yake unakuwa unaifeel kwamba huyu mtu afanye nini?
Mm.
Hayupo. Na kwa natamani awepo hapo. Umeona? Ili utengeneze hiyo nini? Hiyo presence.
Yeah.
Naomba niongezee kitu kimoja hapo mume wangu ameongea kuhusu kwamba mazoea.
Mm. Mm.
Unajua unapoweka mazoea kwa mwenzako unamuona wa kawaida.
Mm.
Lakini kile kitu yani unajaribu kutokuweka mazoea kwa mwenzio.
Ah, okay.
Sawa. Ili uweze kila siku kumfurahia.
Mm.
Unajua ukicheka afu na ile kwamba si nimeshamuoa, ameshanioa, huyu ni wa kwangu, ataenda wapi?
Mm. Mm.
Haitakiwi hivyo.
Nikiwaangalia nawaona ni kama marafiki.
Yeah.
Nyie ni friends. Sababu tangu hata hatujaanza kipindi hapa mtazamaji alikuwa afahamu, tulikuwa tunaongea. Naona the way mna bond na nini. Niko inspired kiukweli.
Yeah.
Na niko na tap moyoni na mimi
Amina.
Amina, unapata. Na umesema kitu wakati tunaanza hapo kwamba kwa mara ya kwanza unafanya kipindi, sio?
nimetamka kwamba I wish. Yeah. Yeah.
Na nikwambia hii ndio ndoa ya kwanza kwenye Reality of Christ.
Ndoa ya kwanza.
Madhabahu.
Kwenye madhabahu hii.
Ndio tulifungua dimba.
Ndio tulifungua dimba. Kuna tatu.
Mtazamaji wa Roc TV, sikujua kama nimefanya kipindi na couple ambayo kanisa la Reality of Christ ndo ndoa ya kwanza kufungwa.
Yeah.
Kwa kumbe ni mwenye bahati. Na mimi ni mara ya kwanza kukaa kwenye kiti cha Alice.
Sana. Sana, ina bahati sana.
Hapa alitakiwa awepo Alice.
Okay.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Karibuni sana wakati mwingine.
Amina, nashukuru sana.
Mmefanikiwa kuwa na mtoto eh?
Yes.
Na mtoto.
Kabisa tayari.
Nimemuona hapa alikuwepo.
Mtoto wa kiume.
Yes.
Na Mungu awabariki sana. Anaitwa nani?
Amina. Naitwa Joshua.
Joshua.
Anaitwa Joshua.
Yeah.
Basi baba na mama Joshua, Mungu awabariki.
Amina.
Thank you so much.
Amina, barikiwa pia.
May bless siku yetu ya Ijumaa, na mtakapoenda sisi tunaombea Mungu mkafanikiwe zaidi.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Nashukuru.
Mtazamaji wa Roc TV, mimi nikushukuru sana wewe ambaye umekaa kwenye kipindi, umetusikiliza. Kuna kitu ambacho utakuwa umekipenda. Kama kuna chochote umekipenda kutoka kwenye kapo hii, unaweza ukatuandikia kwenye nambari yetu ya simu ya 07 63 10 20 30. Ukatuandikia chochote, andika maoni yako hapo chini. Kitu gani umependa? Kitu gani ambacho ungetamani tuwaulize zaidi, kwa sababu wapo tunaweza tukawafuata. Labda kuna sehemu unaweza kuona tumekukatisha, unaweza ukatuandikia, lakini unaweza ukaenda kwenye kurasa zetu za Instagram kule DM ukatuandikia chochote ambacho unatamani kujua. Hichi kipindi ni kipindi ambacho ni endelevu, tunaweza tukaendelea nao. Mungu akubariki sana. Ulikuwa na mimi za moyoni Alex.
Roc TV, transforming lives.